Unanitukana mie tena, mie unanitukana mie, kuna nili zangu. Ngoja niwajambie. Sitatoka yai kwani? Bonge la yai nimelitaga. Kuna nuka. Harufu kweli kweli yani. Tuko Canada tunakuza mayai eh? Ha! Wamembaini wanabainika, wamemfeze wanafezeeka, wameniona mie tu guruguru, guruguru wa mtaa. Guruguru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wana grupu, vipi hali zenu? Nyau nyau nyau, nimekuita mara tatu. Shangazi shangazi shangazi, nimekuita mara tatu, yani aka Aziza. Nisikilizeni, mwambieni mtu wenu, naona bado ananitafuta, lakini atanipata. Huyo Muhammad Kijogoo bado ananitafuta, atanipata. Tumeelewana? Mimi siogopi lolote, maana kama mambo yote kufanywa nishafanywa, nishapigwa hapa sasa hivi imefika mpaka kukatwa mashikio, yote nishafanyiwa, nafanywa mie, umenifahamu? Na ninafanywa bila kosa lolote, maana makosa yangu siyajui. Maana mwenye makosa hupelekwa kituoni, akaekwa kituoni, kituo ndio chenye maamuzi ya kumpeleka mtu mahakamani. Kule kwenye mahakama ndo mtu anapohukumiwa. Asinitafute Muhammad Kijogoo. Nimeona klipu zako kwenye TikTok anavyofanya na jamba sijui kinyoko kimenyokoka, sitaki. Kwani lazima anitaje mimi? Hakuna mtu mwingine wa kumtaja, lazima anitaje mimi, lazima nizungumze mimi. Mimi wallahi lazima, ukiingia kwenye TikTok yangu sasa hivi siingii live, tumeelewana? Siingii live na video zangu zote kwenye TikTok nimezifuta, na waangalie hawa waje watasemaje. Naona kimya, lakini yeye bado ananivaa. Anataka nini? Yeye sijui Mauzinde kajamba, hata nikijamba mkundu wangu mwenyewe anautakia nini? Huyu mtu wa aina gani huyu? Maana kama mtu mwingine angekuwa kashakoma, kashaingia adabu kwa alivyotukanwa, lakini huyu hakomi. Lakini mimi nitamkomesha na atakoma. Mwana kuma mamayo, kuma la mama yako linalokaa pale likanuka harufu ya batata na vitunguu saumu na tangawizi. Shika adabu yako Muhammad Kijogoo. Sitaki, sitaki, sitaki. Kwani mtu akikusema hataki unakuwa humuelewi eh? Kwa nini anapenda kunifuatilia? Kwa nini anapenda maisha yangu? Hebu niache Muhammad Kijogoo, niache, niache, nimekuchoka. Lazima unizungumzie mimi, bila kunizungumza mimi hutrend mjini eh. Nimeshaondoka bado unanitia mdomoni. Nikitukana Mauzinde anatukana, naonekana mie tu. Yule alioanza kunitukana, alioanza kunitolea maneno, alioanza kunikashifu na kunifanyia ushenzi haonekani. Siku zote Mau tu. Nimefika mpaka kukata mashikio, kimya, watu wote kimya. Sitaki Muhammad Kijogoo, niache na maisha yangu. Tumeelewana? Kama huwezi kutrend mjini mpaka unitaje mimi, mtaje mama yako, kuma la mama yako, mtaje mama yako na baba yako. Kamfukue kule kaburini alipo, halafu mtaje. Mwambie baba umemfira Mauzinde kuma mamayo, mbwa we. Maana sijui anataka nini, sijui anachokitaka. Sisi tukitukana watu wanatufuata, Mau punguza matusi, Mau unatukana, Mau. Sisi tukitukana watu matusi hawayaoni, macho yanakuwa kengeza. Upo wengine wanakuwa vipofu hasa hawayaoni, hasa ile tunazungumza sisi yametukuta mangapi? Mbona watu hatusikii kusema, wananyamaza kimya eh? Lakini sisi tukifanya jambo dunia nzima linaenea, dunia nzima. Na maana siku ile hiyo siku iliyoingia live, labda nizungumze ukweli tu, nilikuwa nafanya vile kuchekesha watu, najua mimi kwa kuchekesha watu, kwa kufurahisha watu, kwa comedy, mnajua nilikuwa najamba kufanya ile comedy tu, tena nilikuwa najamba kwa mdomo, si jambi kwa huku, najamba kwa mdomo, nilijua watu watazungumza, umenifahamu? Kwa nini anapenda kuniingia maukoni Muhammad Kijogoo? Anataka nini? Anataka umsi babake. Haya basi njoo nifire kama alivyonifira babako, njoo nifire, maana labda ndo nalitaka hilo. Sijui anataka kitu gani mtu huyu, mja huyu, sijui anataka anachokitaka mimi kwangu sikijui. Nyau, wewe ndo huyo unakuja kumwombea Muhammad Kijogoo msamaha na shangazi. Haya, angalieni video zake, hakomi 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 hakomi, kuma mamaye hakomi, lakini nitamkomesha mbwa yule. Sijui kwani lazima nizungumze mimi, lazima nitaje mimi. Sijui anataka kitu gani kwangu, sikijui. Zungumzeni na mtu wenu, analolitaka atalipata.